Vile ninaye Ali Kamwe kutoka kwenye klabu ya Young Africans kwa maana ya ofisa habari wa Young Africans. Kama ilivyo kawaida yetu, jambo letu hapa kubwa kabisa ni wadau kuendelea kutuchangia tiketi hizo kwa Watanzania ambao watakwenda uwanjani. Watanzania ambao wanauliza kwamba utaratibu ukoje kwa namna ya kuingia uwanjani, basi wakati tunafunga zoezi hili tutakwenda kukwambia kwamba utaratibu wa kuingia uwanjani kesho ukoje kwa tiketi ambazo tutakuwa tumezipokea. Kamwe, tayari eneo la mzunguko tunaelekea kulimaliza. Na maanake ni kwamba tuna waomba wadau zaidi waendelee kutuchangia tiketi hizo kwa maana ya tumalize eneo la mzunguko na kisha tuhamie kwenye VIP B na C ili mradi uwanja kesho uweze kujaa.
Nafikiri tuende moja kwa moja kwenye hamasa yetu ya kukusanya ticket. Tusipoteze muda hapa. Kama una wadau hapo tuwatwangie. Ahmed alidokeza na watu tayari ameshawaandaa hapo. Tuanze moja kwa moja tupate ticket. Kama tayari kule kumebakisha tiketi 3,000 kwa mzunguko. Vipi B na C idadi yake ni ngapi? Kwa maana ya watu wanaokaa pale B na C.
VIP B na C ni kama watu 9,000 na kidogo hivi.
Watu 9,000. Kwa maana yake hapa tuna jukumu Ahmed la kutafuta tiketi 9,000 za VIP B na C. Na mimi tunaweza kama tuliweza kukusanya tiketi 10,000 hizi 9,000 za B na C, inshallah tukiweka nguvu hapa, tukaweka dua, tukapigia wadau wetu, ili jambo linakamilika muda huu.
Ahmed, vipi? Mara mwisho ulituacha na mshindo.
Twende kazi.
Kwa hiyo hilo inabidi tuanzie kwako.
Kwani hamjakoma?
Inabidi tuanzie kwako, lakini tuanze kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunadaiwa tiketi 9,000 eh?
Tuanze kidogo kidogo.
9,000.
Basi sawa. Sasa tuanze kazi. Mzee Azim, salamu alaikum.
Pigia
Salama bana, vipi hali yako?
bwana, pigia familia tu.
Tuko live hapa pamoja na waandishi wa habari kwenye hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Uganda. Na bahati nzuri ulihitaji kushiriki, ulikuja mpaka hapa Sea Cliff, lakini ukapata dharura ukaondoka. Sasa nikuunganishe na afisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo ili na wewe utoe maneno yako pamoja na tiketi zako kuelekea kesho yetu.
Hello.
Halo, habari yako?
Salama kabisa. Habari za wakati huu Azim Dewji?
Salama tu, hamjambo?
Salama kabisa. Karibu sana, tupo live Azam TV, lakini pia tuna vyombo mbalimbali vya habari. Mara nyingi umekuwa ukishiriki sana katika hamasa kwa timu ya taifa. Pengine neno lako na kisha utuambie kwamba unatuchangia tiketi gani wakati huu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Sasa nashukuru sana. Jana niliongea na Mo na niliweza kumshawishi na yeye amekubali kuchangia tiketi 5,000.
Tiketi 5,000.
Tiketi 5,000, anasema kwamba amezungumza na Mohamed Dewji ambaye atachangia tiketi 5,000.
Ah, ndio, ndio.
Naam. Kuna lingine ama ni ujumbe huo tu wa tiketi hizo 5,000?
Hapana, na niliongea na Afrika asubuhi leo na wao kubali kuchangia tiketi 2,000.
Naam. Africarriers nao wanatoa tiketi 2,000.
Ndio.
Nashukuru.
Sasa mimi nilikuwa nataka waandishi wa habari watusaidie kwamba nilikuwa naomba kampuni zingine
Ndio.
9,000 bado 2,000.
tukipata makampuni 100 ambayo makampuni 100
Si moja tu.
Naam.
ambayo waweze kutoa zawadi ya Christmas kwa wafanyakazi wao au zawadi ya Idi, wapatie tiketi.
Naam.
Tukipata kampuni 100 ambayo wanunua tiketi 300 kila moja, na hisi tutakuwa tumeshamaliza nini, tutakuwa tumeshajaza uwanja.
Sawa, tunakushukuru sana pia kwa wito huo.
Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari waandike kwamba tunaomba makampuni, hatuwezi kukosa kampuni 100 ambayo wanaweza wakachangia tiketi 300 300.
Ili iwe zawadi kwa wana nani, wafanyakazi wao, lakini vile vile tunasaidia taifa letu kupata ushindi.
Naam, na kushukuru sana na waandishi wa habari wanakusikia pia hapa na lakini pia tuko live Azam TV, kwa hiyo wananchi pia wamelisikia hili.
Na kwa kuonesha mfano, mimi mwenyewe na kampuni zangu za ndugu zangu tutanunua tiketi 1,000 kwa ajili ya kuwapa wafanyakazi wetu.
Na sawa, tiketi 1000 makampuni ya Azim Dewji.
Sawa.
Nakushukuru sana, tukutakie wakati mwema.
Na nashukuru na mimi. Mungu awajalie.
Asante. Asante Amina. Umeanza na mshindo?
Ndo zangu. Tumemaliza.
Kamwe vipi, mbona umekaa kinyonge?
Unajua at least angekuwa na ungwana, jambo liwe na muda kidogo. Wewe simu ya kwanza tiketi 8,000 shehe, natafuta tiketi 7,000 sasa.
Bado 1000.
Unatumia silaha nzito sana ndugu yangu. Simu ya kwanza tu tiketi 8,000.
Namna ya kuandika hii taarifa. Mo Dewji atoa tiketi 5,000. Sawa jamani eh? Ni Mo Dewji. Alafu Azim Dewji awanunulia wafanyakazi wake 1,000 tiketi. Alafu mdhamini wa Simba Africarians anunua tiketi 2,000. Ni rahisi namna hii. Nisha kwa mhariri, kwa hiyo najua namna ya kuandika. Kwa hiyo katika tiketi 9,000 ambazo tunazitafuta tumeshapata 8,000.
Naam kaka, shikamoo. Ushindi upo, ushindi upo.
Bado buku. Piga piga watu wa 100 100 hao.
Sawa, na namna kurudia kwa sababu niko live hapa Azam tunaendesha zoezi la hamasa.
Wewe. Wewe umeanza kunishambulia. Leo umenikabia juu ndugu yangu. Kwa tulisema tunapigia mabosi wetu hapa.
Mimi bosi wangu Azim Dewji ni mdau wa boli.
Ah, umepigia familia umezunguka. Si Dewji Dewji hiyo. Sawa basi kama bosi imo ngoja mimi tafute bosi. Mabosi si imo? Haina shida.
Ama bosi imo.
Mabosi imo eh?
Imo.
Sawa. Sasa bosi wangu hawezi kununua za buku.
Anue tu sitapakatana pale Benjamin Mkapa.
Ah.
Yeye anue tu.
Ha, we mpigie.
Sawa.
Tutaingiaje uwanjani, hilo jukumu letu.
Mpigie, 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 mpigie bosi, mpigie bosi.
Ni jukumu lenu hilo. Sawa. Ngoja tuanze na hizi za 100 100 kwanza kama ulivyosema.
Tunakwenda kwa 100 100 hapa. Na mimi na 100 hapa.
Una 100 nyingine?
No. Kazi ipo. Ya, tunaendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kuingia uwanjani kesho kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu AFCON, na tayari katika zoezi ambalo tumelifungua hivi sasa tumekwisha pata takriban tiketi 8,000 hivi kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye amechangia 5,000, lakini pia makampuni ya Azim Dewji wamechangia 2,000, na kisha Africarriers wamechangia 1,000 na
2,000.
Afrikeza 2,000, Azim Dewji makampuni yake 1,000.
2,000. Sawa. Azim Dewji na makampuni yake ni 1,000 na Africarriers 2,000, wakati Mohamed Dewji yeye ametoa 5,000. Kwa hiyo jumla tuna tiketi 8,000 katika siku ya leo. Hizi ni tofauti na zile ambazo tayari tulikwisha zikusanya, ni tofauti na zile ambazo serikali wamekabidhi jana kwa TFF, lakini pia niwafahamishe kwamba serikali pia kufikia leo baadaye wataongeza tiketi nyingine tena. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunataka kuhakikisha kwamba kufikia leo jioni tunakuwa tumemaliza kujaza uwanja, basi na kesho maana yake ni kwamba tujitokeze tu uwanjani kuhakikisha kwamba sote kwa umoja wetu tunaujaza uwanja. Vipi kama hujampata?
Ah, endelea.
Leo mbona kama umeanza taratibu hii?
Endelea bwana. Bwana ameanzia juu sana huyu. Hiyo sio tulianzia tiketi 100, tukapanda 200, 500. Sasa kaanza tiketi 8,000. Hivi tafute mtu wa tiketi 10,000 hapo ujue sasa. Eh?
Inanikumbusha ile iliyopita, alianza kiunyonge akamaliza kwa kishindo.
Afa
Kwa hiyo inawezekana na wewe umeanza kwa unyonge ukamaliza kwa kishindo.
unanipa moyo. Jambo zuri. Jambo zuri. Pigie mwingine shewa 100 wewe kama
Ahmed,
Ngoja tuchukue 100 hapa bwana.
akapatikana.
huku leo kuna mshindo huku.
Tajipanga wewe. Kama nifuatilieni Azam baadaye.
Lakini nakuamini, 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 nakuamini.
Usijali, usijali.
Naam, mtazamaji ambaye uko nyumbani, kumbuka kwamba ni zoezi la hamasa kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda ambao unachezwa hapo kesho. Tupo kwenye zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo hapo kesho.